Station kaeni nende nikatafute riziki.
Wakati niko pembeni hapo ukaniambia kuwa unatamani kuongea kuhusu mkutano wa jana wa Simba. Unatamani kuongea kitu gani?
Mimi ninachozungumza nazungumzaje? Kwa kauli zote zilizozungumziwa jana, ina maana kwamba tulianza kuongea sisi wazee, maanake sisi wazee kuhusu swala la kusema kwamba mchezaji yeyote akicheza chini ya kiwango aondoke, tumeanza sisi wazee. Umeona unafiki, tumeanza sisi kuongea unafiki. Unafiki wenyewe unaongelewa ndo ule, huwezi kumsifia mtu yani mchezaji wa mwenzio. Mimi nafikiri niliwahi kuzungumza kwenye media kwamba Hersi alitukosea, kwa nini awaambie kwamba timu fulani ndio itakuwa bingwa? Umeona? Sasa unapozungumza vile hawa wanao walikuwa ndani wanafanyaje? Mtoto wako unamsomesha, unamwambia huyu anakwenda kusoma tu, lakini fulani ndo atapasi. Hiyo unawakatisha tamaa. Niliwahi kumwambia, umeona? Sasa kuhusu swala hilo la jamaa zetu, sawa, wenyewe wamejiona ndo wao, lakini sasa hivi washasimama.
Wenzenu jana wametoa ramani mpya ya uwanja wao kule Mo Arena Bunju, na tajiri amesema anatarajia kujenga viwanja vitano, kambi pamoja na akademi ya malezi. Lengo ni kuweza kuhakikisha wanakuza soka la vijana katika klabu ya Simba na taifa kwa ujumla.
Brother, hayo ni maneno yao ya kawaida, na vilabu vyote ndo maneno yao ya kawaida. KMC hakuwahi kumwambia mtu yoyote halmashauri, lakini imejenga uwanja bila kumwambia mtu yoyote. Mtu anaanza kujiproud, kujipendekeza kwa watu ili wasimdrop sana, umeona hiyo. Lakini nasema kwamba ramani kutolewa ni jambo la kawaida, kinachotakiwa utendaji. Ramani kutoa ni jambo la kawaida. Kwani hiyo Mo Arena imeanza kutolewa ramani leo eh? Au jana? Mbona ilikuwa haijajengwa? Sisi tunataka wajenge tuone, sio mazungumzo. Haya ndio mazungumzo yale walimletaga mchezaji mmoja yule, bwana wewe tumemleta huyu, muona ndio mchezaji wetu. Nani alikuwa si mchezaji gani huyu? Kumbe yule kaja kwenye mkutano kumpa voti Mangungu, watu wampigie kura Mangungu. Umeona? Sasa hilo kuongea ni jambo la kawaida. Hata Dar es Salaam Yanga Afrika wamesema na ramani wametoa, lakini bado hawajajenga. Wewe unaonaje?
Na ni kitu gani ambacho kwa mtani wako ulikipenda katika mkutano wake wa jana?
Kuambia hao wanafiki, jambo lile la kuambia watu wanafiki, mimi nimependa sana, kwa sababu kuna watu wanafiki. Umeona? Mwanzo Mo yule yule walikuwa watu wanamkashifu, wanamwambia kila kitu. Leo wanambeba mgongoni na kumbembeleza, na wakati hela zake wamemwibia. Wewe kikosi kile cha bilioni 7 sijui bilioni ngapi kile kinatoka wapi?
Kwani kikosi cha milioni ngapi?
Kile mimi nakwambia kwanza na Soro kapunguza kidogo, lakini kimezidi kile bilioni 2. Hakiwezi kuwa kikosi cha bilioni 7. Mchezaji gani? Nani alipwaje? Wangetupigia hesabu. Ndio maana kwamba ni Mo akamwambia muache unafiki, wamemwibia. Kwa sababu wachezaji wanaona sio wachezaji. Brother, hebu angalia mpira wa siku wa Coast. Angalia ule mpira. Sasa ina maana ukiwa na mtu mmoja, yeye ndo anaikomandi timu nzima. Akitoka timu imeoza. Wapi? Hakuna mtu mwingine nje anaweza kuchukua nafasi ya Debora Mwenda. Eh? Debora Mwenda. Sisi ndio tunamjua Debora Mwenda Tanzania, alikuwa mtangazaji.
Wewe Deborah Fernandez,
Mimi siwezi kuitamka hiyo, sina meno mimi. Naweza nikatukana bure bure nikisema Debora Mwenda inafaa.
jina la kizungu
Watu watasawazisha tu. Maana meno sina. Debora ni sasa hiyo unaona umeibana kwenye meno, hamna kitu, mtaibanaje?
Fernandez.
Umeona? Katoka yule, biashara imekufa. Watu wanalalamika kwa nini katoka Debora? Debora mpira amekataa. Brother, mimi nataka nikwambie kitu kimoja, na nyinyi wajukuu zangu mliokuwa huko, umeona hiyo? Mkae mkijua ukikimbia kwa muda siku 15 bila kupumzika, mwili wako utakufa, utachoka kama una mazoezi. Wale vijana walicheza mpira wa sifa. Mimi nawaambia hivyo, hata wenyewe wakisikia nawaambia hivyo. Walicheza mpira wa sifa kwa sababu wanachama wa Simba na viongozi wanasema kwamba watu walicheza chini ya kiwango. Kwa hiyo wametumia zile nguvu, baadaye sasa zimekuja zimewachosha. Hakuna mtu kurogwa, hamna mtu kufanya fitna, hakuna mtu chochote. Umeona? Wale wamechoka blaza, wamechoka. Na wale na kuhakikishia kama ingekosa hii kusimama hii timu ya taifa, wale wangepoteza hata timu mechi mbili. Alikamwe kaenda na muda, kwa sababu anajua hawa wao spidi waliokwenda nayo Hawawezi kushinda mechi tano, hawawezi. Mechi kubwa kubwa walizoshinda zile, na wamecheza mpira wa nguvu. Unafanyaje? Kaja kakutana na mtoto wa shangazi yake pale, kwa sababu marehemu mzee Simba alioa Tanga. Kakutana na mtoto wa marehemu shangazi yake pale, kamkatalia. Kishaongoza goli mbili, wanakuja wamechomoa tatu. La tatu nataka kufunga, refari kapiga filimbi. Naongea tena, marefari waache mapenzi, si kwa Simba si kwa Yanga, wachezeshe mpira unaonekana duniani. Umeona, wachezeshe mpira unaonekana duniani, waache hiyo.
Wanasema wenyewe pengine ni mtego kuelekea Oktoba 19.
Mtego wa nani wewe? Mitego walitengeneza Waarabu, walitengeneza si wa South Africa, nao wameshindwa kutegua. Wala atatengeneza Simba, Simba anaweza kuwa na mtego wa kumnasa Saidi Yanga.
Mtego ni hatari, wanakimbia
Anautoa wapi? Brother, anautoa wapi? Kukimbia sio mpira, riadha watu wanakimbia vile vile. Si umeona wamechoka? Ninachokwambia nini? Kwani kukimbia nini? Wale brother, mimi nakwambiaje, labda wakae uwani kama walivyokaa mwanzo. Wakifunguka wale wamekufa.
ngapi?
Watajijua wenyewe hapo uwanjani. Unafiki tumeanza sisi kuongea unafiki. Unafiki wenyewe unaongelewa ndio ule. Huwezi kumsifia mtu, yani mchezaji wa mwenzio. Mimi nafikiri niliwahi kuzungumza kwenye media kwamba Elis alitukosea, kwa nini awaambie kwamba timu fulani ndio itakuwa bingwa? Umeona? Sasa unapozungumza vile hao wanao walikuwa ndani wanafanyaje? Mtoto wako unamsomesha, unamwambia huyu anakwenda kusoma tu, lakini fulani ndio atapasi. Hiyo unawakatisha tamaa. Niliwahi kumwambia, umeona? Sasa kuhusu swala hilo la jamaa zetu, sawa, wenyewe wamejiona ndio wao, lakini sasa hivi washasimama.
Wenzenu jana wametoa ramani mpya ya uwanja wao kule Mo Arena Bunju, na tajiri amesema anatarajia kujenga viwanja vitano, kambi pamoja na akademi ya malezi. Lengo ni kuweza kuhakikisha wanakuza soka la vijana katika klabu ya Simba na taifa kwa ujumla.
Brother, hayo ni maneno yao ya kawaida, na vilabu vyote ndio maneno yao ya kawaida. KMC hakuwahi kumwambia mtu yoyote halmashauri, lakini imejenga uwanja bila kumwambia mtu yoyote. Mtu anaanza kujiproud, kujipendekeza kwa watu ili wasimdrop sana, umeona hiyo? Lakini nasema kwamba ramani kutolewa ni jambo la kawaida, kinachotakiwa utendaji. Ramani kutoa ni jambo la kawaida. Kwani hiyo Mo Arena imeanza kutolewa ramani leo eh? Au jana? Mbona ilikuwa haijajengwa? Sisi tunataka wajenge tuone, sio mazungumzo. Hayo ndio mazungumzo yale walimletaga mchezaji mmoja yule, bwana wewe tumemleta huyu, muona ndio mchezaji wetu. Nani alikuwa, si mchezaji gani yule? Kumbe yule kaja kwenye mkutano kumpa voti Mangungu, watu wampigie kura Mangungu. Umeona? Sasa hilo kuongea ni jambo la kawaida. Hata Dar es Salaam Yanga Afrika wamesema na ramani wametoa, lakini bado hawajajenga. Wewe unaonaje?
Na ni kitu gani ambacho kwa mtani wako ulikipenda katika mkutano wake wa jana?
Kuambia hao wanafiki, jambo lile la kuambia watu wanafiki, mimi nimependa sana, kwa sababu kuna watu wanafiki. Umeona? Mwanzo Mo yule yule walikuwa watu wanamkashifu, wanamwambia kila kitu. Leo wanambeba mgongoni na kumbembeleza, na wakati hela zake wamemwibia. Wewe kikosi kile cha bilioni 7 sijui bilioni ngapi kile kinatoka wapi?
Kwani kikosi cha milioni ngapi?
Kile mimi nakwambia kwanza na Soro kapunguza kidogo, lakini kimezidi kile bilioni 2. Akiwezi kuwa kikosi cha bilioni 7. Mchezaji gani? Na analipwaje? Wangetupigia hesabu. Ndio maana kwamba ni Mo akamwambia muache unafiki, wamemwibia. Kwa sababu wachezaji wanaona sio wachezaji. Brother, hebu angalia mpira wa siku wa Coast. Angalia ile mpira. Sasa ina maana ukiwa na mtu mmoja, yeye ndo anaikomandi timu nzima. Akitoka timu imeoza. Wapi? Hakuna mtu mwingine nje anaweza kuchukua nafasi ya huyo Debora Mwenda. Eh?
Debora
Debora Mwenda. Sisi ndio tunamjua Debora Mwenda Tanzania, alikuwa mtangazaji.
Wewe Deborah Fernandez
Mimi siwezi kuitamka hiyo, sina meno mimi. Naweza nikatukana bure. Bure nikisema Debora Mwenda inafaa.
jina la kizungu
Watu watasawazisha tu. Maana meno sina. Debora nini?
Fernandez.
Sasa hiyo unaona umeibana kwenye meno. Hamna kitu, mtaibanaje? Umeona? Katoka yule, biashara imekufa. Watu wanalalamika kwa nini katoka Debora? Debora mpira amekataa. Brother, mimi nataka nikwambie kitu kimoja, na nyinyi wajukuu zangu mliokuwa huko, umeona hiyo? Mkae mkijua ukikimbia kwa muda siku 15 Bila kupumzika mwili wako utakufa, utachoka kama una mazoezi. Wale vijana walicheza mpira wa sifa. Mimi nawaambia hivyo, hata wenyewe wakisikia nawaambia hivyo. Walicheza mpira wa sifa kwa sababu wanachama wa Simba na viongozi wanasema kwamba watu walicheza chini ya kiwango. Kwa hiyo wametumia zile nguvu, baadaye sasa zimekuja zimewachosha. Hakuna mtu kurogwa, hamna mtu kufanya fitna, hakuna mtu chochote. Umeona? Wale wamechoka blaza, wamechoka. Na wale na kuhakikishia kama ingekosa hii kusimama hii timu ya taifa, wale wangepoteza hata timu mechi mbili. Alikamwe kaenda na muda, kwa sababu anajua hawa wao spidi waliokwenda nayo hawawezi kushinda mechi tano, hawawezi. Mechi kubwa kubwa walizoshinda zile, na wamecheza mpira wa nguvu. Unafanyaje? Kaja kakutana na mtoto wa shangazi yake pale, kwa sababu marehemu mzee Simba alioa Tanga. Kakutana na mtoto wa marehemu shangazi yake pale, kamkatalia. Kishaongoza goli mbili, wanakuja wamechomoa watatu. La tatu nataka kufungwa, refarii kapiga filimbi. Naongea tena, marefari waache mapenzi, si kwa Simba si kwa Yanga, wachezeshe mpira unaonekana duniani. Umeona, wachezeshe mpira unaonekana duniani, waache hiyo.
Wanasema wenyewe pengine ni mtego kuelekea Oktoba 19.
Mtego wa nani wewe? Mitego walitengeneza Waarabu, walitengeneza si wa South Africa, nao wameshindwa kutegua. Wala atatengeneza Simba, Simba anaweza kuwa na mtego kumnasa Saidi Yanga.
Mtego ni hatari.
Anautoa wapi?
Wanakimbia.
Brother, anautoa wapi? Kukimbia sio mpira, riadha watu wanakimbia vile vile. Si umeona wamechoka? Ninachokwambia nini? Kwani kukimbia nini? Wale brother, mimi nakwambiaje, labda wakae uwani kama walivyokaa mwanzo. Wakifunguka wale wamekufa.
Ngapi?
Watajijua wenyewe hapo uwanjani.
Ile zote zikawa nyingi.
Watajijua wenyewe, ziko tatu, ziko mbili, ziko moja, ikiwa moja si goli. Sisi tunataka pointi tatu.
Nyinyi muhimu pointi tatu.
Sisi muhimu pointi tatu. Brother, ukizidi pointi hata ukiwa na magoli 800 hayakusaidii kitu. Sasa sisi tunawapiga wao, tunakuja tunamaliza kiporo chetu, tunakuwa pale angani, hatushuki ng'o.
Mzee Mtitu umemsikia?
Tunashukaje?